Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ebana, katika siku ya leo nataka nikufundishe njia nyepesi sana ya kumix kwa watu ambao hawana monitor speaker. Kwa hiyo tunaweza tukatumia njia ambazo nitaenda kukuonyesha hapa zitakusaidia sana. Japokuwa nilifanya tena tutorial mwanzoni pale, lakini nimeona watu kama vile hawaifuatilii sana, lakini ni kitu muhimu sana kwa sababu kila siku napata comment na simu za watu zinapigwa sana kuuliza ni jinsi gani naweza nikamix. Okay, ukiwa tu huna monitor speaker, una speaker zozote, yani speaker ambazo sio za studio, kwa mfano kama labda una buffer listening nini, hapo nataka nikuonyeshe njia kabisa. Yani mimi siwezi nikakuonyesha kwa wale ambao wana buffer, mimi naonyesha tu kwa watu ambao hawana monitor speaker. Wewe unatumia headphone, unatumia nini, wewe unatumia speaker za kwenye laptop, ila hapa somo linakuhusu sana. Okay. Na ibana, katika kuandaa project kwa ajili ya kumix kwa watu ambao hawana monitor speaker ni somo jepesi sana. Zingatia mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho wa hiki kipindi. Kwanza kabla yote, naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika hapa channel ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, basi nakuomba uweze kusubscribe channel yangu ili uwe mwanafamilia kabisa, na pia uguse alama kengele kwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine hapa kwenye hii channel ya Jifunze Mix. Twende kazi. Project yangu kwa ujumla ina sound hivi.
Yelele, obeiwane.
Okay, tunafanyaje sasa kumix kama hatuna monitor speaker? Ina maana kama hatuna monitor speaker haina haja hata ya kumix huku tukisikiliza vocal au tukisikilizia headphone ambazo tunazitumia hapa. Kwa hiyo haina haja kabisa. Yaani tuseme kwamba hatuna kila kitu, hatuna monitor speaker, hatuna speaker yote ile. Kwa hiyo hatuwezi tukategemea kwamba tusikie sound yetu eti kwamba tuseti sound yetu kwa kutumia buffer ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tumeikataa, yani sisi ni watu ambao hatuna monitor speaker. Kwa hiyo tutamix kabisa, yani vile vile kimya kimya, afu baadaye tutakuja tusikilize matokeo jinsi zinavyo sound. Kitu cha kwanza hapa, uchukua group hapa, tengeneza liseme stereo, alafu baadaye tutazisend hizi hapa. Bahati nzuri tutaanza na hizi hapa chorus ambazo zilikuwa ni changamoto, watu wengi wanashindwa namna ya kuzifanya zika sound vizuri, lakini leo ndo somo ambalo nimekuletea hapa. Kuwa makini sana hapa, maswali yasiyo yanajirudia kwamba nafanya fanyaje kumix, mimi sina monitor speaker. Kwa hiyo hapa somo litakuhusu sana. Mambo mengine tusiwe tunaulizana sana. Okay, mimi nitafanya namna hii. Nitahakikisha kwamba mimi na ziadi zote kwenye group langu. Kwa hiyo nikiplay hivi, group langu ndio lina sound. Nini cha kufanya? Zingatia vitu hivi hapa. Nataka nikuonyeshe hapa. Hata kama tumemute hapa, kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa, angalia zinavyo sound.
Yelele,
Ziko zinafika mwisho sana. Kwa hiyo pale zinataka kumaliza uhai. Kwa hiyo tutazirudisha namna hii hapa. Au utachukua mita kupata nani, yani kupata uhakika mzuri wa kwamba kile kitu ambacho unakifanya kinaenda sawa. Okay, tutakuja tuchukue mita namna hii hapa. Tutaiweka mita yetu hapa.
Obeiwane.
Tunajua tunafanyaje kwenye mita hapa? Tunaangalia kwamba zina sound maeneo yapi.
Yelele,
Kwenye 10 sawa. Hey, kama zina sound kwenye 10 basi sisi tuna mute vocal zetu, hatutaki tuzisikie tena. Hatutaki tuzisikie vocal zetu. Tunachotaka sisi kufanya ni watu ambao hatuna monitor speaker. Ina maana kama hatuna monitor speaker hatuwezi tukategemea nani mziki wa bufa. Kitu cha kwanza njoo chukue nani compressor. Njoo chukue compressor hii hapa. Katika compressor nataka nikuonyeshe vitu ambavyo vitakusaidia sana. Tunaangalia compressor ambayo ina preset ya vocal, okay? Njoo chukue compressor kwa mfano hii hapa. Katika compressor hii njoo kwenye load hapa, njoo chukue preset ya vocal. Iweke hivyo. Alafu zeni tukishamaliza kuweka compressor ya vocal hapa, tunaweza tuka compress vocal zetu 2.5 hivi.
Okay, tukanyanyua hapo bila kusikiliza, kimya kimya. Okay. Kitu kingine ambacho tukifanya hapa ni sisi tutakuja tuchukua kitu ambacho kinapatikana kwenye Nomad Factor. Nitakichukua hiki hapa kitu ambacho kinaitwa ni likiu. Kwenye likiu hapa nitapeleka kwenye namba 3 hii hapa. Hii hapa, lakini pia hapa nitapeleka kwenye 3.1, nitaacha hivyo. Ehe, hapa nitaishia hapo. Lakini pia ni kitu ambacho nitakuja kukifanya hapa, nitakuja maeneo haya hapa nitakata. Nitakata namna hii. Nitakata namna hii. Nitasogeza, nitatoa frequency za 100 ambazo zile frequency ni zile frequency ambazo waga zinaleta changamoto sana katika vocal zetu. Sitatumia hii hapa, ngoja tutumie nani? Tutumie plug ambayo inapatikana kwenye FabFilter hii hapa. Njoo chukue preset hapa moja. Chukua preset hii hapa, lakini pia hapa toa frequency za 100, utaandika 100 zina utapiga enter, itazisogeza namna hii hapo. Lakini baada ya kuwa tumeweka hivyo, aha, njoo maeneo haya hapa tuweke kitu ambacho kinaenda kukamilisha sound yetu. Utakuja uchukue kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase hiki hapa. Alafu then utakuja uweke 1 kwa 16 na hapa tutaweka 1 kwa 16, then hapa tutaweka 9.0 na hapa tutaweka 9.0. Okay? Paka pale tuna uhakika mkubwa wa kwamba vocal zetu zina sound vizuri. Ngoja tusikilize hapo tuone. Tusikilize tuone.
Yelele obeiwane, yelele obeiwane,
Okay, unaona?
yelele
Okay, nataka nikuongezee kitu kingine ambacho kitakufanya vocal zako zisound noma noma sana. Njoo tu nyanyue hapa. Washa tu hivi. Nyanyua tu kidogo tu hivi, kidogo tu. Alafu njoo uishike na hii hapa. Peleka kidogo tu, yani kama vile hutaki, kama vile hujui, kama vile unabahatisha, kumbe unafanya kitu kikubwa. Okay, naona? Tukisikiliza hapo kwenye bufa yetu sasa, ambao sisi kwa mfano hatuna monitor speaker.
yelele obeiwane, yelele obeiwane,
Okay. Before ilivyokuwa ina sound, ilikuwa na sound namna hii hapa.
yelele obeiwane, yelele
Before ilikuwa na sound hivyo, ona?
obeiwane,
Tukiweka plug zetu.
yelele obeiwane, yelele
Okay, na hii sababu filter yangu haifanyi kazi. Kwa hiyo tutafanya, tutakuja tukati kwa kutumia hii hapa, hizo frequency ambazo nakwambia zina shida sana. Natoa frequency za 100. Sikiliza hapo, twende kazi. Sometimes muda mwingine FabFilter inazingua, kwa natakiwa uwe makini wewe kucheza nayo tu. Sikiliza hapo.
obeiwane, yelele
Unaona hapo?
obeiwane,
Zile frequency za 100, kwa hiyo unatoa kabisa pale. Okay? Hapo tushaona kwamba
yelele
kwenye biti.
obeiwane na oonda
Okay, tunakuja sasa kwenye zile nani, kwenye vocal main hizi hapa, na zenyewe tunashughulika nazo hizi hapa.
na oonda manga nlome wane
Okay, tutatengeneza tena group. We kama una monitor speaker, somo hili hapa sidhani kama linakuhusu. Nataka liwasaidie watu ambao hawana monitor speaker ambao wanahangaika sana. Okay. Tutafanya namna hii hapa tu. Okay. Hila hapo.
bolamu bwane shina lama Hizi hapa track zote ziko hapa. Kwa hiyo tutaingia hapa, tutamix tena bila kusikiliza. Kama nilivyokuambia tu, njoo chukue compressor hii hapa ambayo ina preset kwa ndani, okay? Tutachukua compressor hii hapa ambayo ina preset kwa ndani, weka hivyo. Alafu hapa pandisha tu kiwango cha moja cha 2.5. Okay, sawa. Okay, baada ya pale sasa, baada ya kuwa tumemaliza kufanya hivyo, kitu ambacho kitafuatia hapa, njoo chukue nani EQ ambayo inapatikana kwenye Nomad Factor kwa ajili ya kuweka kalata fulani hivi sound vizuri. Weka tu kama nilivyokuambia hapa 3, alafu naweka weka 3.1 hapo, ushamaliza. Okay, kitu kingine ambacho kitafuatia hapa, njoo chukue EQ hii hapa. Kwenye hii EQ njoo tuchukue preset ya vocal hii hapa. Baada ya kuchukua hiyo preset, kitu ambacho kitafuatia tena, njoo tuchukue tu nani hii hapa. Njoo tuchukue hii. Katika kuchukua hii, upunguza tu hapa kidogo reverb, inajulikana, punguza reverb kidogo tu, lakini pia delay punguza kidogo tu hapo. Okay, mpaka pale na hizi tushamaliza. Tusikilize sound yetu inasikika vipi.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama
Nikinyuti ina sound hivi ikiwa bila effect.
oshiobe. Na oonda manga nlome wane.
Okay, kitu ambacho tutakuja tukifanya sisi hapa
Bolamu bwane.
tutakuja tena tutoe frequency hizi hapa za 100, lakini hatutavuta sana, tunatoa tu hata frequency za ambazo zinakaribia kwenye 100. Tukisikiliza sasa hapa.
Na oonda manga nlome wane.
Okay, kama unaweka autotune basi utaweka, lakini mimi sitaweka autotune kwa sababu autotune yenyewe hata kama huna monitor speaker unaweza ukaweka tu ikakaa sawa. Nataka nikufundishe vitu vigumu sana kama hivi hapo. Okay, mpaka pale tushamaliza. Tusikilize hapa. Tusikilize kwa ujumla zote.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane.
Okay, tukisikiliza na hapa.
Obei wane. Na oonda obei wane.
Okay, hivyo ndivyo unavyoweza kumix vocal bila kuwa na monitor speaker. Kama huna monitor speaker za studio basi unaweza kutumia hapa njia. Asilimia kadhaa fulani hivi utaukaribia uprofessional kidogo tu yani, okay? Japokuwa hautakuwa sahihi zaidi, lakini inakuwa tofauti sana na kwamba umetegemea speaker zako hizo monitor speaker ati nani, umetegemea bufa yako sijui bufa au speaker zingine tofauti na monitor speaker. Kwa hiyo ukifanya hii hapa kwa makini kabisa, ukatulia namna ya kuseti vitu vikakaa sawa, naamini kabisa utakuwa umetoboa. Tumia preset ambazo wao walizitengeneza wakiwa wanaamini kabisa kwamba hiki kipimo kiko sawa. Kwa hiyo hiyo sound utakayoitumia ukija ku play muziki wako uta sound vizuri vile vile yani, okay? Japokuwa hutalingana nao sana wale ambao wanatumia monitor speaker, lakini kidogo kazi zako zitakuwa na asilimia fulani hivi. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu Jifunze Mix. Mpaka pale mimi naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia wanaotaka kujiunga kwa WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp, kuna maproducer wengi katika grupu, basi unaweza kunicheck kwa namba yangu inayopita pale nikakuunganisha. Lakini masharti ya kwenye grupu ambao uruhusiwi kuyafanya ni kupost link na vitu ambavyo havihusiani kabisa. Wewe kama utazingatia vitu hivi hapa, basi ni follow katika namba hii hapo, unaweza kukuunganisha. Wanaotafuta preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu, wanaotafuta plug, sample, program, kila kitu za production zinapatikana hapa kwa bei nafuu. Nicheki tu kwa namba hapo, kwa namba hiyo inapopita pale. Bana, paka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika mwendelezo mwingine.